Ambayo tunaingia kwenye neno la Mungu. Somo letu kama tulivyoendelea nalo kitabu cha unabii wa Danieli, unabii wa kitabu cha Danieli sehemu ya 8 sura ya 6. Leo tutaangalia sura ya 6. Waraka hatari uliotiwa sahihi na muhuri kwa mswada wa kumwangamiza mtu wa Mungu. Kuna waraka, nyaraka zipo nyingi sana ambazo adui amezipanga kwa ajili ya kuangamiza watu wa Mungu. Tunakiangalia kwenye maandiko utapata kwamba katika kitabu hiki tunaangalia waraka ambao maadui wa Danieli walilazimisha mfalme atie muhuri na baadaye Danieli aweze kutupwa kwenye tundu la simba. Kulikuwa na waraka wa Umedi wa Uajemi usiobadilika kama tulivyoona, tutakavyoiona kwenye somo letu hili. Mungu akaubadilisha. Kuna waraka maadui anaandika, lakini Bwana anaubadilisha. Na maadui wa Danieli walitupwa kwenye tundu la simba. Wakati wa Esta kulikuwa na adui mmoja alikuwa anaitwa Hamani. Hamani aliwaandikia Wayahudi waraka, alikuwa Mwagagi yule. Waagagi unajua walikuwa maadui wa Israeli, na hakupenda aone kwamba mtu wa Mungu Myahudi akiongoza. Tunajua wazi kabisa kwamba kitabu cha Esta kipindi hicho watawala kwa watawala, huyo Ahasuero ni mmoja wa watawala katika ufalme wa Umedi na Uajemi, ambao sheria ikishawekwa muhuri haibadiliki mpaka itimie. Hata kama mfalme aliweka kwa bahati mbaya itakuwa juu yake, lakini lazima itimie. Hamani akamchukia Mordekai, lakini akasema hata mwangamiza Mordekai peke yake, ataangamiza taifa zima lote la Wayahudi. Na ndivyo alivyofanya. Akaenda kwa mfalme kwa roho ya upole sana, akamwambia mfalme, naomba, kuna taifa moja linasumbua hapa, linatesa sana, alikuheshimu, ninaomba tu kwamba niruhusu niweze kuliangamiza, gharama zote zinazohitajika nitalipa. Akajitahidi kweli na kweli akafanya hivyo, lakini matokeo yake ni kwamba maombi ya watakatifu yaliweza kuliokoa taifa la Wayahudi, na yeye Hamani mwenyewe kwa ile mti aliyouchonga mwenyewe akatundikwa juu yake. Hiyo ukiangalia unasoma hiyo habari katika kitabu cha Esta 3 mstari wa 9 mpaka 13. Kuna waraka hatari wa vitisho vya Senakeribu aliyomwandikia mfalme wa Yuda. Habari hizo ukisoma ukiangalia katika Isaya 37 mstari wa 14 mpaka 38 unakutana habari hizo ambazo Senakeribu alikuwa ni adui wa Yuda, na wakati huo Hezekia ndio alikuwa alivamia nchi, na alipovamia nchi ilikuwa hatari sana. Mfalme Hezekia akakunjua ule waraka, alipewa waraka hatari sana ambayo imesaidiwa kwamba hamwezi kutoka na lazima tutaangamiza. Wakaufungua mbele za Bwana, na Bwana akatuma malaika akawaangamiza jeshi lake lote, akawa hana mtu, akarudi nyumbani akiwa na haya uso, na alipofika nyumbani kwao akauawa na ndugu zake wenyewe. Safari ya wokovu ni kubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya wokovu ni kubeba msalaba, na ndio maana ukiokoka lazima usimame kweli kweli, maana adui hapendi uweze kuokoka, hapendi uweze kusimama. Tutamwangalia Danieli alipokuwa amesimama kimcha Mungu, madai mengi yalitokea, lakini alisimama na akashinda. Tunaona kabisa kwamba kama tulivyokuwa tuimba zamani, tulikuwa tuimba wimbo huu, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, sitarudi, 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 sitarudi. Huo ni wimbo tulikuwa tunaimba kipindi naokoka miaka 73. Kwa nikiimba wimbo huo machozi yanashuka. Ndio kipindi ambacho nimeweka maagano na Mungu wangu aliye hai. Nikamwambia Bwana, nimeamua kutumikia, iwe ni kwa shida, iwe ni kwa taabu, iwe ni kwa mahangaiko, iwe ni kwa maskini, iwe ni kwa nini, lakini maadamu niko pamoja na wewe sitarudi nyuma, wala sitarudi tena kulikoanzia. Nikasema msalaba mbele. Leo hii watu dunia mbele, msalaba nyuma. Ndio tatizo la ulimwengu wa leo, msalaba nyuma, dunia mbele. Lakini lazima tubebe msalaba. Yesu akasema mtu yeyote anayetaka kunijia mimi asiobeba msalaba wake mwenyewe akanifuata Upanga kati ya ndugu na ndugu, imeleta upanga kati ya mtoto na mzazi wake, imeleta upanga kati ya mtoto na mama yake. Sasa wengine unakuta kwamba kwa sababu ya wazazi wake analazimishwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, analazimishwa kwenda kwa waganga, kwenda kuaguliwa kwa waganga, anashindwa kujisimamia mwenyewe. Napenda nikwambie, ulipotoka tumboni, ulipokatwa tu kitovu ukabaki peke yako, unatakiwa kubaki peke yako, na pia lazima pia ukatwe kitovu na dunia, ubaki peke yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Lazima kubeba msalaba. Napenda kwambia njia wokovu si tambarare. Zamani kwa tambarare kwa Yesu tambarare, hakuna tambarare. Wanasema kwa Yesu tambarare hakuna milima. Na kwa milima ipo. Na ndio maana tunaambia tuinue milima. Ni kujifunga mkanda, ni kufunga buti lako vizuri, ni mapambano. Ndio pale kuimba wokovu si lele mama, tutaingia kwa shida nyingi, wokovu sio lele mama, haleluya. Wokovu si lele mama, tutaingia kwa shida na mateso, wokovu sio lele mama, haleluya. Huo ndio wimbo wa mchaka mchaka tuliokuwa nao, tunaimba huko tunakimbia, wokovu sio lele mama. Tunaimba tukienda kuwabatiza watu, tunawaimbia wokovu si lele mama. Leo hawataki nyimbo hizo zimo, hawataki sana. Wanasema hakuna mateso. Hatukubali, usikubali hakuna mateso, yapo mateso kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Lakini leo hawataki. Wanasema kwa wokovu ni mama, sio lele mama. Hakuna kuteseka katika wokovu. Majaribu yapo, na ndio maana kanisa la mwanzo, unajua kitu ambacho kilisababisha kanisa liweze kuwa na nguvu ni pale ambapo damu za watakatifu zilikuwa zinamwagika. Lakini pale ambapo mateso yalikoma na wokovu ulikoma. Pale ambapo Konstantini mwaka 300 hiyo, ukisoma church history unakuta kwamba ndipo ambapo kanisa liliingia gizani mpaka leo likaingia gizani, ulimwengu ukaingia kanisani. Tangu mahali hapo likaanguka kanisa. Lakini wakati wa mateso kina Nero walikuwa wanakata watu vichwa, kanisa lilikuwa moto na lilikuwa linasonga mbele. Na shetani akagundua kwamba mateso ndio yanachochea kanisa kukua, akasema tulete uvuguvugu, tulete makubaliano, tulete hali ambayo watu wakubaliana na hali halisi iliyopo sasa. Compromise zikaanza, mtu akaanza compromise, maana kwamba anakubaliana hayo sawa, haya sawa, haya sawa, mambo yakawa magumu. Lakini napenda kuambia kwamba sivyo inavyotakiwa. Wokovu si lele mama, sio lele mama. Yote akiamua kumfuata Yesu lazima jitwike msalaba mfuate. Daima mtu wa Mungu kushinda ni lazima. Kushinda kama jambo lazima. Tunapitia majaribu mengi, wakati mwingine kwa kupungukiwa chakula, wakati mwingine kwa kupungukiwa mahitaji yetu, wakati mwingine kwa dhiki na taabu nyingi, wakati mwingine mambo mengi tunapitia, lakini kushinda ni lazima. Bwana asifiwe sana. Tukawa tunaimba kama kamoja pia kingine. Tunaimba tunasema kwamba moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Wakati majaribu yako mazito magumu, moyo unasumbuka, moyo unateseka, hauna la kutokea, tuliimba moyo wangu tulia kwa Bwana. Tukasema moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu tulia. Hiyo ndio nyimbo tulikuwa tukiimba tukiwa tunashinda askari katika vita ya Bwana. Haleluya. Na wengine tulikuwa tunaimba kwa Kiingereza, tunasema kwamba I'm the soldier in the army of the Lord. I'm the soldier in the army. I'm the soldier in the army. I'm the soldier in the army. I'm the soldier in the army of the Lord. If to die, let me die in the army. If to die, let me die in the army. If to die, let me die in the army. I'm the soldier in the army of the Lord. Hallelujah. Mimi ni askari jeshini mwa Bwana. Mimi ni askari katika jeshi la Bwana. Kama nikufa acha nife nikiwa ndani ya jeshi la Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unaye Mungu asiyebadilika. Unaye Mungu mwenye uweza. Yeye ni wa milele na milele. Haleluya. Bwana yeye ni mwamba wa imara. Bwana asifiwe. Unapopitia mambo magumu, wewe mwimbie Bwana. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba haubadiliki.
Usikate tamaa, maana adui moja ambaye analeta shida na watu kushinda ni pale ambapo majaribu yanakuwa magumu mazito, unakata tamaa. Usivunjike moyo, songa mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Ushindi wako uko mbele, hauko hapo ulipo. Sikiza nikwambie, haushindi kwa hapo uliposimama. Ushindi wako hauko hapo ulipo. Ushindi wako uko mbele yako. Muujiza wako uko mbele yako. Haleluya. Jibu lako liko mbele yako. Baraka zako ziko mbele yako, sio hapo ulipo, sio nyuma yako, sio hapo ulipo, na mchini mbele yako. Hapo ndipo utauona ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli alikutana mambo haya. Mwanadamu kama sisi pia alikutana na shida hii. Ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 6, napenda kwamba ungefungua pale Danieli sura ya 6, maana hiyo tutaongelea sana leo. Kitabu cha Danieli sura ya 6 unaweza kuona jinsi gani Danieli alipokutana mambo magumu sana, lakini Danieli akaweza kushinda, akasimama. Ilikuwa ni zamu yake. Katika sura ya 3 walikuwepo Shadraka, Meshaki na Abednego, wakashinda moto ule uliokuwa mkali. Lakini katika sehemu hii sasa anakuta Danieli mwenyewe akikutana na mambo magumu katika maisha yake. Mambo magumu sana anakutana nayo Danieli mwenyewe sasa, mahali hapa ambapo tutakwenda kumwangalia. Haleluya. Baada ya Dario kupata ufalme, aliunda utawala wa ufalme wake. Aliugawa ufalme wake katika majimbo 120. Kila jimbo aliweka kiongozi. Alipogawa majimbo haya aliweka kiongozi, na kila jimbo akaweka kwa wakawapo watu 120. Na katika hao maliwali 120 akachagua watu watatu muhimu sana ambao watakuwa ndio viongozi wa juu, yaani ofisi kuu, akaweka watu watatu. Na hao watu watatu walikuwa miongoni mwao alikuwa Danieli. Na Danieli akawa mkuu kuliko hao wengine. Danieli akapanda akawa mkuu na akawekwa kuwa juu yao, akaanza kuwatawala. Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa leo sisi wasema sikubali sikubali, tunautawala katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Sisi tunatawala ulimwengu wa roho katika jina la Yesu aliye hai. Hata wafalme wako chini yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Hata marais wako chini yetu katika jina la Yesu aliye hai. Tunatawala katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Haleluya! Ulimwengu wa mwili unatutawala, ulimwengu wa roho tunaukamata sisi watu wa Mungu. Haleluya! Tunaukamata ulimwengu wa roho sisi. Haleluya! Danieli aliukamata ulimwengu wa roho, akawekwa kwa juu, maana alikuwa mwaminifu. Tatizo la leo, tatizo la sasa linalotesa watu wengi, linalotesa serikali nyingi, linalotesa nchi nyingi ni kukosa uaminifu. Unapokosekana uaminifu ni tatizo. Kitu cha pili, kwanza kabla ya uaminifu, ucha Mungu. Anapokosekana mtu hofu ya Mungu ndani yake, kuna mambo mengi yanajitokeza katikati yake. Hali zote dhambi zinakuja kwa sababu watu hawamchi Mungu. Sasa Danieli alisimama pamoja na Mungu, alimwogopa Mungu, alitumika katika Mungu, alisimama pamoja na Mungu. Wakaona hali ya fitina, wakamwonea wivu. Danieli alipokuwa amekaa katika ufalme ule, ameteuliwa yeye kiongozi, na kumbuka kwamba ni mgeni, sio mwenyeji wa pale. Wakati wa Dario Mmedi, na wale watu wakafikiri sana, wakasema tufanyeje sasa? Huyu mtu kwa nini tutawala? Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Lazima akubali sisi tumtawale sisi, sio yeye atawale. Wakapanga mbinu na njama. Ukisoma Danieli 6 mstari wa 3, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Haleluya! Danieli alikuwa na kitu tofauti sana, alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Biblia hapo inasema roho bora, maana yake kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Ukiwa na Roho Mtakatifu hutatisika. Ukiwa na Roho Mtakatifu una nguvu fulani. Alikuwa tofauti na wao, maana kulikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hao watu wakawa hali nzito sana ya kumchukia Danieli. Na nini kitokea hapa? Hapa hatari ya wivu. Napenda nizungumzie kidogo kwa hatari ya wivu. Hao wakuu wenzake Danieli wakaudhika sana. Sababu kubwa ni wivu. Kwa nini yeye apandishwe na kuwa juu yao? Wivu ni roho chafu sana ya kichawi, na ndiyo inawasukuma wachawi kuua watu. Mwenye wivu hapendi azidiwe na mwenzake hata siku moja. Hapendi azidiwe na mafanikio mengine. Hapendi Azidiwe kiuchumi au azidiwe kimapato. Mtu anayeonea wivu wengine huwaga ni mchawi wa kiroho ndani yake, ni tatizo kubwa. Mtu mwenye wivu hapendi azidiwe, anabaki hivyo hivyo. Tunaona kwamba hawa watu wakamchukua Danieli kwa nia apandishwe, sisi tubaki chini. Danieli akawa na shida sana, lakini alisimama pamoja na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Tunaona wazi kwamba Danieli wakamwonea wivu na wakapanga kila mbinu kwamba waweze kumpata Danieli. Wakapanga kumpateje? Walikaa vikao mbalimbali, wakatafuta kwenye dhambi, hakuwepo. Wakamtafuta katika mambo mengi, hawakuona. Mmoja akatoa shauri, akasema, tunasumbuka bure, huyu Danieli huyu hamwezi kumpata, maana hakuna mahali anaposhirika huyu isipokuwa kwa Mungu wake. Yaani hapo kwa Mungu wake mkienda hapo mmempata. Kwa Mungu wake tu, hakuna sehemu nyingine anaweza kufanikiwa ukampata Danieli. Ndipo akafikira, aha, fanyeje sasa? Wakasema tumshauri mfalme, tumshauri mfalme aweze kufanya kitu. Tunaona katika mstari anasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo watu wakasema, mstari wa 5, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, mfalme Dario ishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na waamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme, atatupa kwenye tundu la simba. Wakaona hapo tumemweza. Mfalme kwa kuwa anapenda sana kusifiwa, mfalme kwa sababu anapenda sana kuabudiwa, akasema yes. Alidhani kwamba kuna baraka itakuja, alidhani kwamba anatakiwa wewe mfalme, kumbe watu wana nia mbaya na hila ndani yao. Mtu mwenye hiyo ni mbaya sana. Mtu mwenye hiyo usitembee naye, mtu mwenye hiyo usifanye naye urafiki, mtu mwenye hiyo usiongee naye. Ukimjua una hiyo, achana naye, fuata mambo yako. Mtu mwenye hiyo usimwambie siri zako zote, atakugeuka, atakuangamiza. Haleluya. Kuna mabinti, binti moja alipata mchumba, tena anapendana sana. Kabla yake, bwana, nimepata neema bwana, nimepata bahati bwana, nimepata mchumba, na kila mmoja. Ah, umepata mchumba. Matokeo yake kuja kutukia wale wakampindua, yeye akawa hana tena mtu, akabaki yuko hivyo hivyo. Kwa sababu alitoa siri yake mwenyewe. Ukiwa na kwako tunza mwenyewe. Si kila mmoja utamwambia. Haleluya. Sasa hawa watu walikuwa na nia mbaya, walikuwa na hila ndani yao. Wakasema hapana, tunampata hapana. Mfalme hana habari. Wakaweka amri hiyo, na mfalme akaandika barua ile au waraka ule hatari wa kumletea mfalme, na mfalme akautia sahihi. Mfalme akautia sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akautia ule waraka ule sahihi kwamba uwe halali sasa kwa ajili ya kutumika, na watu wote wakautangaza. Haleluya. Hapa hata wivu. Kumbuka neno letu linafundisha kwamba mtu mwenye wivu hana upendo wala utii. Kuna wengi ambao wameharibu maisha yao kwa sababu ya kutokuwa na utii ndani ya maisha yao yote. Lakini tunaona wazi kwamba wakakosa sababu ya kumtesa huyu au kumpata huyu isipokuwa kwa Mungu wake. Kama tulivyosoma katika mstari wa 7, tumeona hivyo. Katika mstari wa 8 tunasoma anasema, ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Kwa hiyo anamwambia mfalme, piga mbiu, tia sahihi maandiko haya, yaani isiwepo na kubadilika, isiwepo na kugeuka, kama ilivyo sheria ya Umedi na Uajemi isiyobadilika. Wakaona hii itakuwa mtego mzuri wa kumnasa Danieli, na kweli walifanikiwa kwa namna hiyo. Mfalme naye bila kufikiri akausaini na kuutia muhuri mswada ule, na Sheria. Mstari wa 9 anasema, basi mfalme Dario akayatia saini au sahihi maandiko yale ili na ile marufuku. Hakujiuliza ni nini faida ya sheria kama hiyo, wala nia ya walioitunga sheria ilikuwa nini. Hakujiuliza hayo. Yeye alidhani kwamba yamkini, alidhani kwamba ni hali nzuri tu ya kuendelea katika ufalme wake. Kumbe ulikuwa mtego wamemtegea mtu mmoja ambaye ni Danieli. Danieli alikuwa na msimamo mkali sana kwa Mungu wake na alijulikana kwa hilo. Watu wengi sana wameokoka, wako kazini, wanajikuta anaambia kama hutakubali kutembea na ofisa fulani, kazi unaacha. Watu wanaamua kufanya hivyo, anamsaliti Yesu wake aliye hai. Ni afadhali kazi iende, baki na Yesu aliye hai. Haleluya. Mtu anataka kukuondoa kwa Yesu kwa gharama zozote, kataa katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie kwamba mimi nimeokoka, nampenda Yesu, kama ni kazi achana nayo, najua Mungu atanifanyia nini. Usikubali kirahisi rahisi kuingia dhambini kwa sababu ya mtu ambaye anakudanganya kwa njia ya kipuzi aliyoko naye. Maana hata kazini huko kuna mambo ya watu wamepuuzwa nayo kwa ajili ya maisha haya ya kiroho. Katika yetu hasa wakigundua kwamba umeokoka, wanatafuta namna gani wakunase, namna gani wakuangushe, wanapanga kila ila, na hiyo atakayoipata ni kwa Mungu wako, si kwingine. Maana kwa mambo mengine utakuta uko salama, lakini kwa Mungu wako atakukuta, hapo ndipo atakapokunasa. Lazima usimame imara. Kama ni kazi, afadhali upoteze kuliko kumpoteza Yesu. Haleluya. Ni afadhali upoteze kila kitu kuliko kumpoteza Yesu. Na tunaona wazi kwamba mfalme akautia waraka saini na ukawa mswada uliokamili kwamba ufalme wa Umedi na Uajemi haubadiliki. Na Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, hakunyamaza, hakubaki analialia, hakubaki anawazawaza. Tunaona kwamba Danieli aliingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa ukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tangia hapo. Mstari ule wa 10 huo. Danieli akashtakiwa, lakini akaamuru kwamba mimi sitaacha. Sasa hapo ndipo ilitokea shida. Wenzake wamemtegea, wanasema akifanya tu hivyo tayari na kwenda pamoja, wakasema tayari tumempata, tayari tumempata. Wakaenda kwa mfalme, wakasema tulitia marufuku. Alafu Danieli alikuwa rafiki mzuri sana wa ndani ya mfalme. Ndipo mfalme akagundua, hivi kumbe huu mtego ulikuwa rafiki yangu, nilikuwa sina habari. Lakini kwa sababu sheria Umedi na Uajemi haibadiliki, ilibidi atimize. Lakini napenda nikwambie, hakuna sheria inamshinda Mungu asibadilishe. Adui akikuletea jambo zito, yupo Mungu anaweza kuvunja. Adui akikuletea matatizo, yupo Mungu anaweza kuvunja. Mahali pengine unaona kwamba umekata tamaa, usikate tamaa, Mungu anafanya. Na kwambia kwamba baraka zako ni mbele yako, sio sasa. Wakati watakuona kama huna kitu, watakuona kama huwezi. Wewe tembea mbele, mbele yako kuna baraka zako utakutana nazo. Haleluya. Danieli akasema haiwezekani. Mfalme akashangaa sana, na ndipo ambapo akamwendea. Na Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Maadui wa Danieli walivyoona alivyofanya Danieli walifurahi sana. Kuna watu ambao wanafurahi ukipata shida, kuna watu wanafurahi ukipata matatizo, kuna watu wanafurahi ukipata dhiki, lakini nakwambia kesho yako sio leo. Haleluya. Watakuona hali unayokuwa nayo, lakini kesho sivyo utakavyokuwa. Maana yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayetenda. Wakafurahi sana na maadui, wakakusanyika na kumshtaki nabii huyu mbele ya mfalme. Walitaka sheria ichukue mkondo wake, Danieli atupwe ndani ya tundu la simba. Ndipo mfalme akatambua kwamba kumbe sheria ile ilikuwa na nia mbaya dhidi ya Danieli. Akatafuta namna ya kumkomboa akashindwa. Ukiangalia mstari wa 11 hadi 15 anasema, basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kuishi mbele za Mungu na kusihi mbele za Mungu. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa Mungu awaye yote au katika muda wa siku 30? Tarudia mstari huo. Au je, Anasema hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Umedi na Uajemi isiyobadilika. Sasa 13 anasema, basi wakajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo wale watu wale na walikomaa kweli kweli, ndipo wale watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme nyingine tena, wakamwambia, hey, wewe mfalme, ujue ya kuwa sheria ya Umedi haibadiliki, sheria ya Umedi na Uajemi haisibadiliki, neno lolote lilo uliloitia sahihi marufuku, wala amri yoyote aliyoweka mfalme haiwezi kubadilika. Sasa kuwa na namna mfalme. Ndipo mfalme alilazimika kwa huzuni kubwa kutoa amri kwamba Danieli akamatwe na kutupwa ndani ya tundu la simba. Walidhani huo ndio mwisho wao. Unajua, wakati mwingine unafikia mahali ambapo watu wanaona kabisa huo ndio utakuwa mwisho wako, lakini nakwambia kwamba huo sio mwisho wako. Haleluya. Wakati mwingine unafikia mahali ambapo watu wanaona kwamba huyo hafiki mbali tena, nakwambia bado neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Mungu wetu huokoa, Mungu huvunja mambo yote magumu mazito. Yeye ni Mungu anayevunja. Hata kama ni magonjwa ambayo yamekuwa kubwa kubwa sana kwako, yupo Mungu anaweza kuharibu, yupo Mungu anaweza kuvunja, yupo Mungu anaweza kuinua tena. Haleluya. Mradi tuwe mwaminifu kwake. Katika mstari wa 16, basi mfalme akatoa amri na wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, sikiliza anavyomwambia maneno haya, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Wow. Haleluya. Haikuwa namna. Ilikuwa lazima tuwe tundu la simba, lakini mfalme anamwambia huyo Mungu anayemtumikia, maana alijua kwamba Danieli anamtumikia Mungu aliye hai. Lazima mahali unapokaa watu wajue unamtumikia Mungu aliye hai. Lazima jirani zako wajue kwamba wewe umeokoka na unampenda Mungu. Kuna wengine wameokoka wanaficha wokovu wao, sio wakati wa kuficha wokovu wako kwa watu. Waambie ukweli, umeokoka. Haleluya. Mfalme anamwambia Danieli, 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 kijana wangu Danieli, nakupenda sana Danieli, lakini sheria ya Umedi na Uajemi haibadiliki. Haibadiliki Danieli. Na kutupa tundu la simba, lakini Mungu wako unamtumikia. Haleluya. Mungu wako unamfuata atakuponya. Fikiria, ile tundu la simba lilikuwa ni shimo kubwa sana. Kule ndani lilichimbwa shimo kubwa mno, alafu kuna mlango mdogo. Mle ndani kulikuwa na simba wengi sana na hawapewi chakula. Chakula chao ni yule mtu akihukumiwa kifo kwa ajili ya mauaji, kwa ajili ya makosa. Ukihukumiwa tu kifo unatupwa mle ndani. Utaenda kupambana na simba wakutafune, wakuvunje mifupa mfupa na unaisha. Wanategemea tena waangalie kuna mtu mwingine amefanya makosa anaitwa mle ndani. Kwa hiyo ndio kifo cha kunyonga ilikuwa hivyo. Ni mahali pa kunyongea wahalifu. Na sasa Daniel anatupwa kwenye simba hao wenye njaa. Wanaweza kumwona Daniel anashuka mle ndani, ana njaa, wanadamu wana njaa simba, kwamba tayari kifo chake kimekuja. Sasa Daniel akatupwa mle ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine unaweza kutupa katika sehemu ya moto, Mungu akakusaidia. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 17 na 18 anasema, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda vikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Wow. Yaani mpaka anaombewa na mfalme. Alikuwa anaaminika sana. Hakuwa na namna yoyote ya kufanya, maana sheria ya Umedi na Uajemi haibadiliki. Bwana asifiwe sana. Unajua hapa nasema hivi. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 inasema hivi, na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu Na zile muhuri zake saba. Ufunuo 5 mstari wa 5. Kitabu kile kiliposhindwa kufunguliwa, simba aliye wa kabila la Yuda alikifungua, na huyo simba ni Yesu Kristo. Haleluya. Yesu kabla hajazaliwa, Yesu kabla hajazaliwa duniani alikuwa akionekana kwa lugha inayoita wenzetu Epiphany. Epiphany ni mahali ambapo Yesu alikuwa anaonekana kabla ya Yerusalemu, mahali ambapo alikuwa anaonekana kabla ya Bethlehem, inaitwa Epiphany. Alikuwa anaonekana na alikuwa anafanya mambo makubwa sana, na mahali ambapo Yesu mwenyewe alijitokeza mwenyewe, aliitwa Mungu na kukataa. Mahali ambapo malaika alikuwa malaika peke yake, alipoabudiwa alisema hapana, inuka, mimi ni mtu kama wewe. Lakini Yesu alipokuwa akijitokeza sasa katika shimo lile, alipotupa Danieli, ninavyofikiria, ninavyoona, ninavyowaza na kuona jinsi hali ilivyokuwa kipindi hicho, alipokuwa akishushwa kule chini, aliposhuka tu kule ndani chini, wale simba akamwangalia, akamvaa simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Kwa hiyo wale simba wakashangaa, hili simba kubwa limetoka wapi? Maana inaonekana simba iliyojaa, simba iliyonenepa, simba ambaye akiona yanakimbia anajificha, akawa anatembea mwanaume anatamba, akifika huko vinajificha kule, akifika vinakimbilia huko, vinaangalia, vinasema simba katoka wapi? Simba wa kabila la Yuda ameingia. Haleluya! Akakamata makano yao, akawafunga wale simba, wanajaa lakini hawawezi kumkaribia. Wakiangalia ni simba kubwa. Maana unaona katika wakina Shadraka, Meshaki na Abednego alishuka kwao kama moto ulao. Haleluya! Alishuka kwao kama moto ulao, moto ulao. Ule moto ulao ulipokuja, uliposhuka unateketeza moto yote ya dunia hii, na wakabaki salama. Ukakomea, ukata kamba za miguu, kamba za mikono, mavazi yakabaki hivyo hivyo. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuguswa. Na hapa sasa simba wa kabila la Yuda ameingia mle ndani, anatamba mle ndani. Hao simba wanakimbia huko na kule. Ukiwa na Yesu wewe ni mshindi. Ukiwa na Yesu na simba wa kabila la Yuda, haina haja kuogopa, hata kama angekutishia, hata kama wachawi wangekutishia usiku, wala usitetemeke. Wewe ujue unaye simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Unaye Bwana mabwana, unaye Mungu mwenye uweza, hakuna haja kutetemeka wala kuogopa. Na baadaye mpaka usiku kucha, yaani mtu wa Mungu anatamba mle ndani, wale watu wanasherehekea huku, wanasherehekea tumeweza. Napenda nikwambie, wanaposherehekea shida yako unayopata, siku moja wewe utashangilia kuanguka kwao. Haleluya! Wanasherehekea kwamba tumemweza. Alijidai mlokole, alijidai kanamjua Mungu, sasa yuko wapi? Sasa yuko wapi? Atapitia wapi sasa? Hili jaribu litotokea wapi? Watu wa Mungu, kuna njia nyingi za kutoka kwenye majaribu yetu. Haleluya! Kuna wajane wengi wanapofiwa na waume zao, wananyang'anywa mpaka haki zao, wananyang'anywa mpaka watoto, wanabaki kama hawana kitu. Lakini uzuri mmoja, Mungu wao hatawaacha. Mungu wao anakuwa pamoja nao. Inawezekana unapitia matatizo mengi makubwa, lakini Mungu anakuahidi kwamba yuko pamoja na wewe leo, yuko kusaidia leo. Haleluya! Hao watu walikuwa na wabaya kweli kweli, wanasherehekea wakati Danieli yuko kule ndani. Biblia inatuambia mvaeni, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, katika Warumi 13 mstari 14a. Unajua, unahisi kwamba Danieli alimvaa Yesu Kristo na hata akaonekana wa ajabu ndani ya tundu la simba. Asubuhi yake, mstari wa 20, naye alipokaribia ile tundu mfalme, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu. Unajua, ukisimama katika imani yako sawa sawa, watakutambua hata wapagani kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme ishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake. Unaona? Amemtuma malaika wake na ameyafumba makano ya simba, nao hakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, mfalme, sikukosa neno.
Yule malaika aliyeshuka alikuwa ni Kristo aliye hai, Yesu Kristo, kabla hajatokea Bethlehemu, akiwa katika namna ya Epiphany. Ndipo tunaona kwamba malaika wa Bwana alishuka kumwokoa Danieli. Ni ukweli usiopingika kwamba mwenye kuchimba shimo hutumbukia mwenyewe ndani yake. Haleluya! Mwenye kuchimba shimo hutumbukia mwenyewe ndani yake. Na ndipo akaamuru mfalme, maana sasa tayari Umedi wa Uajemi sheria yake imevunjwa sasa. Akaambia watu, fungueni, ondoeni jiwe, mtoeni Danieli. Wakaondoa jiwe, wakamtoa Danieli. Walipomtoa Danieli, akaagiza agizo la pili, wale wote walifanya fitina hii, wote na wake zao na mali zao na kila kitu, watupwe kwenye tundu la simba. Kulikuwa na masimba mengi sana mle ndani yanajaa. Kabla hajafika chini, wakasikia mifupa ikikatika ikikatwa katwa, wote wakaishia pale. Ukichimba shimo utatumbukia mwenyewe. Ni hatari sana kuwashambulia watumishi wa Mungu. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Unajitafuta laana unapowashambulia watumishi wa Mungu. Kuna wengine ambao kazi zao ni kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Kuna wengine kuwanena vibaya kama alivyomnena mtumishi wa Mungu Danieli. Lakini napenda nikwambia kwamba hiyo ni hatari sana katika maisha ya kiroho. Hatari sana. Walipata shida wale watu, waliangamia karibu wote. Mtumishi wa Mungu sio mali yako, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo ni juu yako wewe kumheshimu. Ni hatari yote kupingana na mtumishi wa Mungu kwa kuwazulia mambo ya uongo kwa sababu ya uwivu. Mtetezi wao ana nguvu, ndiye aliyoahidi maneno haya akasema katika Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa watumishi wa Mungu wana ulinzi mkubwa sana kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunaona litokea tangazo la ushindi wa mfalme Dario kutoka kwa mfalme Dario. Msimamo wa Danieli katika kumtumikia Mungu wake kulimfanya mfalme aandike waraka wenye amri ya watu wote kutetemeka na kumwabudu Mungu wa Danieli. Ukiangalia mstari 26 na 27, anasema hivi: mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake yadumu hata milele. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Haleluya! Kwa nini kukwambia kwamba Mungu alishuka mle ndani na asema ukweli, aliponya Danieli na nguvu za simba. Mfalme akatangaza. Unajua, unaposhinda jaribu unamletea Mungu utukufu. Unaposhindwa kwenye jaribu unamwaibisha Mungu. Sasa juu yako kuchagua, ushinde jaribu lako mbele yako umpe Mungu utukufu, au uanguke alafu Mungu apate hasara ya kukosa utukufu. Danieli kusimama kwake, yeye alisimamia msimamo wake mpaka kwenye tundu la simba. Mimi akasema, mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Mungu wangu aliye hai. Haiwezekani kaikana imani yangu kwa Mungu, haiwezekani kabisa. Mfalme, sitaabudu, sitakuabudu kama wewe. Rafiki yangu ndio wewe, unanipenda ndio, na mimi nakupenda ndio, lakini kukupigia magoti sipendi, siwezi. Na mwabudu Mungu wangu peke yake. Akatupa kwenye tundu la simba, lakini kule kushinda kwake ukamletea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Zaburi 91 mstari wa 14 hadi 16 inasema hivi: kwa kuwa umekaza kunipenda nitamuokoa. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka mahali pa juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Anasema atakuwa pamoja nawe katika majaribu yako, atakuwa pamoja na wewe katika taabu yako, atakuwa pamoja na wewe katika shida yako. Bwana yuko pamoja na wewe. Yale unayopitia, mimi sijui unapitia mambo gani, sijui unapitia kiasi gani majaribu mbele yako, lakini napenda kuambia kwamba Mungu yuko tayari kuwa pamoja na wewe. Pale ambapo utamtii yeye, utamsikiliza yeye, utamfuata yeye, usiogope wala usitetemeke. Bwana atakusaidia. Kumbuka kanuni hii muhimu kwamba kila pito la mwenye haki limekusudiwa kugusa na kuleta mabadiliko makubwa kwa wengine.
Kila pito lako unapitia limekusudiwa kuleta mabadiliko makubwa kwa wengine. Unakuwa ni ushuhuda kwa wengine kwamba kama fulani alisimama, nami nitasimama. Na zaidi ya yote, kwa kuwa Kristo alikushindia, utashinda na wewe. Anayejaribiwa anapaswa kupata ushindi kwenye jaribu lake na kupata daraja la juu la imani. Shetani anapaswa kushindwa kwenye jaribu hilo, maana fungu lake ni kushinda. Fungu la shetani siku zote ni kushinda. Ukishinda jaribu lako, watu wengine wanapata uzima, watu wengine wanapata cha kujifunza. Wengi sana wamekata tamaa na kuvunjika moyo, hasa wakati ulionao huu, katika majaribu mengi unayopitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kusaidia. Danieli akatoka. Watu walikuwa na hila mbaya. Hila ziko nyingi. Watu wanafanya hila hata kuangamiza ndoa yako, hila hata kuangamiza watoto wako, hila hata kuangamiza familia yako, lakini yupo Mungu aliye hai. Yupo Mungu anayeweza. Simama katika wokovu wa Bwana, simama katika kweli ya Mungu, simama kutetea utakatifu wa Mungu. Hata ingekuwaje, wewe simama pamoja na Bwana. Mwambie Bwana, moyo wangu unatulia kwako, sitayumba wala sitatetereka, maana Bwana utakuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame.